Ng'amua katika mchezo huu ambao unaendelea. Kocha, malengo kwanza na kikosi hiki pengine tuanze kuyadadavua.
Kwanza ni aina ya kikosi ambacho yani Watanzania wengi walitamani sana kiwepo kwenye ile game. Light kama angekitumia hiki kikosi maybe tungekuwa tunazungumza habari nyingine sasa hivi, labda tungekuwa na alama tatu. Kama inatokea timu inapoteza, mnaangalia timu imepoteza kwenye mazingira gani. Of course approach ya mechi ni nzuri, though tayari naona kuna mtu mmoja tayari anakwenda nje, Dickson Job ameumia.
Na nafasi yake inaenda kuchukua na Bakari Nondo Mwamnyeto.
Approach ya game ni nzuri. Ni nzuri japo tunacheza na mpinzani ambaye inatakiwa sasa tuwe waangalifu kwa sababu leo ameanza na Nova na mbele yake yupo yani Nova anapacha na Mudathir Yahya Abbas, na nyuma kuna walinzi wanne kama kawaida. Na kilichonivutia zaidi ni namna ambavyo ameanza na Clement Mzize pamoja na Waziri Junior kwa wakati mmoja. Tafsiri yake anatamani ashinde hii mechi. Unajua mazingira ya mechi ya jana ya Kongo dhidi ya Wahabeshi Ethiopia yametengeneza njia nzuri, wamepave njia kwa wote waliobaki huku chini kwamba kwa sasa hivi walau kila mmoja anaweza akaipambania ile nafasi ya pili, kwamba nafasi ile haina mwenyewe kwa sasa hivi. Wameshinda, wana alama 6. Sisi tuna alama 1 mpaka sasa hivi. Tafsiri yake yeyote anayeshinda kwenye mechi ya leo atakuwa wa pili kwenye kundi. Sasa hii imemtamanisha mwalimu, anaona ni mechi ambayo anaweza kaifungua timu na matokeo yakapatikana. Sasa inatakiwa tufungue timu ifunguke, lakini kwa tahadhari, kwa sababu hawa ukiangalia quality ya wachezaji, wana wachezaji ambao wana quality kubwa. Mechi ya mwisho tulicheza nao mwaka 2021 kwenye CHAN I think, si ndio? Mechi ambayo matokeo yalikuwa ni 2-2. Tulisawazishiwa goli dakika za jioni kabisa, dakika 82 I mean. Sasa ni baada ya pale kwenye hiki kikosi chao ambacho kimeanza takriban wachezaji kama watano, kile kikosi ambacho tulicheza nacho kwa mara ya mwisho, wachezaji watano mpaka sita nafikiri walipata sajili Ulaya. Kwa hiyo waliondoka kwenye lile taifa. Tafsiri yake sasa wao walipeleka watu wengi baada ya ile michuano kuliko sisi, na wale watu sasa hivi wamerudi, tuna bato nao. Sasa wana kikosi ambacho kina quality ya wachezaji wazuri, na leo tunakutana nao kwenye mazingira ambayo wanahitaji alama tatu kwa sababu walipoteza game ya kwanza, na si hizo alama tatu tunazitaka. Sasa tahadhari inatakiwa kwa sababu linapokuja swala sasa la kupambana, mmelingana labda uwanjani kimfumo mmefanana, kinachoamua matokeo huwa ni quality ya wachezaji, ile 1v1, nani anambiti mwenzake. Kwa hiyo ameanza vizuri kwa sababu anataka matokeo, washambuliaji wawili wapo mbele, lakini tahadhari inatakiwa iwepo kubwa sana kwa sababu hao watu unapokuja swala la nguvu, wana nguvu, miili yao ina nguvu, ni wachezaji ambao wamejengeka, wachezaji obvious siku zote wachezaji ambao wanatoka magharibi mwa bara la Afrika tunafahamu ni kwanza wameenda hewani, lakini wana nguvu pia kwenye issue ya fiziki. Kwa hiyo inatakiwa tuangalie namna pia ya kupambana nao, sio kujiachia tu kwa sababu alama tatu zinatakiwa. Ni mechi ambayo kama tutatangulia kupata goli, inatakiwa sasa ile tamaa isiendelee kuwepo kwa kiwango kile. Tuangalie namna tunavyocheza mechi, namna ya kuziendea hizi mechi ambazo huwa tunakuwa second team, ni namna ambayo wewe kwanza inatakiwa ujiheshimu, kwa maana ya kumheshimu mpinzani wako. Usiende kucheza ukihisi kwamba unaweza ukalingana naye kwa kila kitu. Sawa, majina yanabaki kwenye makaratasi. Utashi wa wachezaji, mifumo ya walimu uwanjani ni kitu ambacho inatakiwa kifanyiwe kazi kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo mimi naamini kwa timu iliyoanza, hajaanza kwa kuzuia, tafsiri yake anahitaji alama tatu. I mean mwalimu Morocco hajaanza kwa kujizuia, kwa kuizuia Guinea kwamba labda aweke ukuta uwe mgumu sana, wachezaji wakabe kwenye mid block. Ni mechi ambayo naona kila mmoja anafunguka. Sasa tahadhari ambayo mimi naiona kwenye kufunguka huku, tusije tukatangulia kufungwa. Kama tutatangulia kufungwa kwenye hii mechi, na wafahamu makocha wetu namna substitution zao wanazofanya, yataanza kufanyika mambo ambayo watu kila mmoja ataanza kushika kichwa hapa kwamba tumeshapoteza mechi, tupo nyuma. Mwalimu sasa pale inatakiwa kila mmoja aoneshe uwezo wake kwa sababu hawa makocha wetu wao wanatofautiana kwenye tactics. Na mwalimu ambaye ni bora sana unamuona namna anavyofanya mabadiliko ya wachezaji uwanjani pindi matokeo yanapohitajika.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kikosi kilichoanza kwangu sio kibaya, ni kikosi kizuri kwa sababu alama zinatakiwa leo. Tulishapoteza game ya kwanza. Kama tutapata sare kwenye hii mechi itakuwa sio mbaya sana, lakini kupoteza litakuwa ni jambo ambalo litatuumiza tulio wengi, kwa sababu tunatamani sana kuiona Taifa Stars ikienda kwa mara nyingine, maana michuano inayofuata sisi ndio tutakuwa host.
Ndio.
Sasa tukijenga haya mazingira hii au hii tabia ya kwenda kushiriki mara kwa mara, Na hawa wachezaji tunategemea baadhi ya hawa wachezaji ambao tunawaona leo tuwaone kwenye kikosi ambacho kitafuata kwa michuano ijayo. Kwa hiyo itawajengea experience na exposure hiyo wanaoipata kwa sasa hivi. Kwa hiyo mimi nategemea kwenye hii mechi ya leo either tushinde au tupate sare, ndio itakuwa pona pona yetu.
Sawa, either tushinde ama tupate sare ndio itakuwa na matumaini katika kutafuta nafasi ya kufuzu AFCON 2025. Maneno ya Pascal Sunday ikipata Maestro kwa upande kule Instagram unaweza ukampata hivyo. Fahari ya wanajeshi wa mpakani kwa maana Biashara United kule Mara unamfahamu kwa uzuri kabisa. Na Wakanda tumeona dakika za mapema zaidi Tanzania imelazimika kufanya mabadiliko ya lazima kwa maana mpango muhimu ulikuwa ni kuanza na Dickson Job, lakini akapata kuumia katika mechi hiyo, ametoka na nafasi yake imechukuliwa na Bakari Nondo Mwamnyeto. Inaweza ikaathiri chochote katika eneo la ulinzi?
Nishai kutoa nahisi knowledge ya aina za substitution. Huwaga kunakuwa na tactical substitution, alafu huwa kunakuwa na technical substitution. Tactical substitution ni ile sub ambayo mwalimu anaifanya akiwa na lengo la kubadilisha either style ya uchezaji ama mfumo kabisa. Anaweza akatoka kwenye 4-3-3, anaweza akaenda kwenye 5-4-1, anaweza akaenda kwenye 4-2-3-1, lakini ana diversify mfumo kabisa, ama anataka mchezaji anaenda kutoa kitu cha utofauti uwanjani katika namna ya kiuchezaji. Yaani kama alikuwa na winga ambaye anani winga kibendera, namtoa winga kibendera namuingiza winga ambaye ana invert ndani akiwa na lengo labda la kuongeza namba. Halafu kuna technical substitution. Hapa sasa ndio huwa mwalimu anafanya sub kulingana na situation ya mchezo. Either mchezaji amechoka ama mwalimu anataka kuongeza tu energy pale mbele, ama imetokea sub kama hii sasa mchezaji anakuwa ameumia hawezi kuendelea, ndipo sasa ambapo mwalimu anamnyanyua mchezaji mwingine mwenye nguvu anaenda kuingia kuongeza kurejesha energy au ku maintain status ya kikosi. Kutoka kwa Dickson Job na kuingia kwa Bakari Mwamnyeto, well, ukiangalia ni wachezaji ambao kwanza hawajatofautiana sana kwenye style yao ya uchezaji. Kwa bahati nzuri ametoka Dickson ambaye ni right sided central defender, Bakari anaingia kuziba hilo eneo right sided central defender. Ingekuwa Ibrahim Bacca kidogo tungeona utofauti, sababu Ibra anacheza kama left sided defender, anatumia mguu wa kushoto ukilinganisha na center backs ambao wako kwenye kikosi cha timu ya taifa. Sasa kwa kutoka kwa Job, yawezekana yeye ndo alikuwa kwenye plan A ya mwalimu, lakini tuangalie vile vitu ambavyo yeye anavifanya sana ambavyo Bakari anaweza akawa havifanyi, ama vitu ambavyo Bakari anaweza akawa anavifanya Dickson Job havifanyi. So far kwa namna timu inacheza, sioni kama Stars wanafanya build up from the back, sioni kama wanapiga pasi nyingi pale nyuma. Kwa it means kile kitu ambacho Dickson Job huwa anakiofa akiwa na Stars mara nyingi kwenye build up, it means hatutakuwa tunakitarajia sana, sababu hata timu haichezi hivyo. So Bakari anaweza akaja na akacheza kwenye flow ile ile. Tukija kwenye engo sasa nzima ya ukabaji, defenders wote wawili sio kama wana offer sana kasi. Kwa hiyo kuingia kwa Bakari na kutoka kwa Dickson Job bado kuna levels ambazo Stars inakuwa haijashake sana. Issue itakapokuja ni kwamba sasa Dickson Job yeye katika kitu ambacho amekuwa kikifanya kwa usahihi sana ni reaction yake kwenye matukio. Dickson Job ni moja kati ya defenders ambao ni proactive. Proactive defender ni yule defender ambaye ana act kabla ya tukio au analianticipate tukio kabla halijatokea. Kwa hiyo huo ndio ubora wa Dickson Job ukilinganisha na Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo kutoka kwa Dickson Job na kuingia kwa Bakari, yawezekana kawa na tofautiana hapo tu kwenye proactiveness na reactiveness. Ukilinganisha Bakari ni reactive, anasubiri tukio litokee. Kwa hiyo mara nyingi kuna matukio ambayo hasa yale yanayomhusisha mpinzani mwenye kasi, kuna muda Bakari huwa anachelewa, ama lile tukio ambalo zinapigwa zile penetration passes za haraka haraka, Bakari huwa anashindwa kuzianticipate kwa haraka. Kwa hiyo kuna some way or another anaweza aka cause chaos kwa timu yake. Kwa hiyo kuna engo hiyo tu ambayo unaweza kusema labda kukosekana kwa Dickson Job kukaanza kuleta athari, lakini so far tukibaki sasa kwenye ile equilibrium ya timu, bado timu haitashake sana, because speaking of Bakari is full of experience, amecheza muda mrefu kwenye hizi tournaments kubwa, amefanikiwa kwenda CHAN na Taifa Stars. Kwa hiyo sio mchezo wake wa kwanza. Kwa hiyo anakuja anajua tempo za hii mchezo, anajua namna gani ya kuhandle pressure ya michezo aina hii, ameshacheza against big strikers barani Afrika. Kwa hiyo kucheza na Guinea inawezekana akawa anarejea tu kile ambacho ashai kukifanya kuliko angeingia defender ambaye huu ndio unakuwa mchezo wake wa kwanza. Anaweza akawa na quality lakini akaja kuathiriwa sasa na pressure ya mchezo. So sijaona kama kutakuwa kuna mtikisiko mkubwa sana, lakini ikitokea sasa Guinea wana charge kwa haraka zile penetration pass na wanakimbia sana sasa kwenye lango letu, yawezekana hapo ndipo sasa tutaanza kuona kwamba Dickson Job kutoka kwake kuna athari.
Sawa, ni kuhusiana na mabadiliko hayo ya lazima ambayo yalifanyika katika dakika zile 10 za mwanzo za mchezo, kwa maana Tanzania dhidi ya kikosi cha Guinea ilitoka Dickson Job na akaweza kuingia kwa maana Bakari Nondo Mwamnyeto, mwana Afrika Mashariki ambaye uko nasi. Dakika ni ya 21 hivi sasa, Guinea 0 Tanzania 0, haijapata kitu. Na Nsajigwa, kabla hatujaondoka, tulitazame kundi letu, kundi H ambalo tuko nalo, na baada ya mechi hii dhidi ya Guinea mwezi Oktoba atakuwa na mechi kuikabili ama kulikabili taifa la DRC, mechi ya nyumbani sambamba na ugenini.
Ya Kongo.
Pengine ni kundi la namna gani na ushindi wa jana wa DRC unaleta taswira gani? Lakini pia leo imetoka taarifa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameahidi kitita cha shilingi milioni 500 endapo Stars itafanikiwa kuiondoa, kwa maana itafanikiwa kuqualify AFCON 2025.
Kufuzu. Yes, kwanza matokeo ya jana ya DRC kwa kiasi kubwa yameonyesha kwamba DRC yeye ndio mwenye nafasi kubwa kusogea kama ambavyo ilikuwa baada ya kundi kupangwa tu, kwa sababu kwenye ranki ndio ilikuwa juu na alikuwa nafasi ya kwanza. Kwa hiyo michezo miwili ashaishinda yote. Kwa maana hiyo nafasi ambayo inagombaniwa sana itakuwa ni nafasi moja tu, na mchezo huu wa leo ni mchezo ambao una nafasi kubwa sana ya kuweza kuamua kwa timu zote mbili. Na kwa upande wetu sisi matokeo ambayo ni mazuri zaidi ni kushinda, lakini tokeo tunashindwa kushinda, tukipata alama mbili itakuwa ni faida kwetu, kwa sababu Ethiopia ambayo inashika nafasi ya mwisho na alama moja, Guinea hana alama yoyote. Akipata leo sare itakuwa na alama yake ya kwanza. Kwa hiyo ni ishara tosha kwamba kundi lina huo ugumu kwa sababu ni nafasi moja ambayo inasalia, lakini kwetu sisi sioni kama ni gumu kwa sababu toa pindi kundi linapangwa hakuna yeyote Mtanzania ambaye alikuwa anaamini tunaweza kuongoza kundi, lakini tulikuwa tunategemea tunaweza kufuzu kwa kushika nafasi ya pili. Kwa maana hiyo mechi hii ya leo ni muhimu sana kwa sisi kuweza kuokota alama, kitu ambacho naona kinawezekana. Hata jana nikizungumza na leo ninavyoangalia mechi hapa naona kinawezekana kabisa. Lakini cha pili ni namna gani ambavyo mchezo unaofuata, michezo miwili inayofuata ambayo tutacheza na DR Congo, ambayo tutacheza naye kule ugenini, baada hapo tutageuka naye. Yeye itakuwa ni mchezo muhimu sana ambao ukiokota angalau alama 4 au 3 inaweza kutusogeza mbele zaidi. Kwa hiyo unaona kabisa ni kundi ambalo ugumu unakuja, lakini matokeo ya mchezo huu wa leo ndio yanaweza kaamua lio gumu zaidi. Lakini leo hii tukifanikiwa kuokota alama kwa nafasi yetu sisi tutakuwa tumesogea eneo kubwa zaidi. Na uzuri ni kwamba wengine wao baada ya kundi kutoka inawezekana washajipigia mahesabu kwamba wao na Kongo ndio wanaenda mbele. Kwa leo hii wakishindwa kupata ushindi itakuwa ni moja ya sehemu ya kuendelea kuwafanya wachanganyikiwe zaidi, kwa sababu katika mipango yao mimi naamini walikokuwa wamekaa wajipigia mahesabu kwamba wao na Kongo ndio wanastahili kwenda kutokana na wachezaji ambao wapo nao, uzoefu wao kwenye mashindano. Wakikumbuka tu kwamba AFCON ya mwisho iliyopita hapo waliishia mpaka hatua ya robo finali ambayo ilitolewa na DR Congo. Kwa kiasi kikubwa wakijiangalia wao na sisi na Ethiopia, kwa hiyo yes, wao na Kongo ndio wanastahili kwenda. Kwa kushindwa kuokota alama leo hii itakuwa ni moja ya njia sahihi kwenda kumchanganya zaidi. Kwa hiyo hata michezo ambayo inakuja akaendelea kupotea zaidi. Kwa hiyo ni